Na mtazamaji, karibu, ikiwa tumefika wakati wa shajara, tukianza na shajara yetu ya kwanza ambayo inamuhusu dada yetu Glory Kinyua ambaye amekaa hapa studioni akiwa na mzazi wake Francis Kinyua. Glory Kinyua kwa kifupi tu alizaliwa akiwa na mwenzake pacha waliokuwa wameshikana. Na katika ile hali ya kuwatenganisha ndio mwenzake akaaga dunia. Yeye amebaki duniani lakini maisha yake yamekuwa yote ni ndani ya hospitali. Kwa kifupi yuko hapa, tutamzungumzia kwa kirefu zaidi. Na Glory, mambo vipi?
Poa.
Uko fiti kabisa?
Eh.
Kila kitu shwari?
Eh.
Na msijali, kila kitu kitakuwa sambamba. Labda pengine kabla tumzungumzie na Glory mwenyewe, ningependa labda baba kwa kifupi tuweze kusummarize safari ya Glory hadi hapa alipo kwa sasa,
Okay. Asante, naitwa Francis Kinyua Manyara ama Baba Glory. Napenda kusema hivyo sana kwa sababu Glory nampenda. Kuanzia tangu Glory azaliwe mwaka wa 2007, walizaliwa akiwa conjoined twins, na after kuzaliwa nimetembea Kenya hii ndugu yangu, kwa sababu wakati tu alizaliwa Kiengu Maternity Home, na hiyo siku ndio nilijua Kenyatta usiku. Nikafika Kenyatta saa 9 usiku, kakuja vipimo ikaanzia kupigwa picha nini, wakasema tungoja tarehe 15, tukangoja tukiwa pale Kashoti nje.
wakiwa wote wawili kwa pamoja wakati huo.
Na sasa tulikuwa tunashika hivi, na sasa tulikuwa na mama yake, so tukateseka kwa muda, kwa ufupi, kwa muda wa miezi 2.5. Sasa wakati ilifika kutoka mwezi wa 9, kutoka mwezi wa 10 Disemba tarehe 4 ndio niliambiwa tuende nyumbani tukuja na 100,000. Na sasa hiyo mimi kwa mfuko yangu nilikuwa nimebakisha 40 bob kwa mfuko. Kwa hizo mamiezi tulikaa hapo. Nilitoka nje nilikuwa napiga nduru, ndio tulipatana na watu wa KBC wakachukua ile story. Baada ya kuchukua alipoiweka, niliitwa na madaktari kutoka Kijabe. Nilipoenda Kijabe walisema hiyo mtoto mwingine hawezi kukua, lakini madaktari wanaita sijui ni spina bifida kitu kama hiyo, kwa vile walikuwa wanasema. Lakini kutoka hapo Glory alipofanyiwa operation, hapo ndio challenge ilianza. Alipofanyiwa operation ikawa njia yake ya kuenda haja kubwa akadivatiwa hapo kwa tumbo, ikawa sasa haifanyi kazi, mkojo ikawa inatoka bure. Lakini kabla afanyiwe operation, daktari alikuwa ameniambia huyu mtoto anaweza fanyiwa operation awe mjinga ama akose kuongea mambo mingi. Wewe yale niliambia yanaweza kumuaffect. Lakini wewe nikaambia daktari bora tu nikiwa ninamuona hata kama anatembea kama nyoka. Njoo nilikuwa nimeambiwa hata tembea, hata hii challenge vile inakuja kutembea nilikuwa nimeambiwa hapo mwanzo. Lakini nikajaribu kuvumilia, tukakaa miaka 2 Kijabe. Tulipokaa ndio hiyo mwaka ambayo ilikuwa inafuata, alizaliwa 2007, 2008, 2009. Nikaenda kutembelea mama yake hospitali juu yeye ndiye alikuwa na yeye. Mama yake aliniambia huyu mtoto ni wetu sisi wawili. Nimekalisha sana, hata wewe mkalishe. Nikamwambia ina shida, nikakalisha mtoto. Kumpigia simu akawa mteja. Kitu saa 8 ndio aliniambia ako Mwea, nikajua sasa ameenda. Nikakaa na mtoto, madaktari wakakuja nikamwambia, nikaendelea kukaa na mtoto. Sasa ile shida ikaendelea kukua juu aliwekwa colostomy, tumbo ikiwa imefura, choo ikiwa imekataa kutoka. Akatobolewa tumbo. Ikawa sasa maisha yake tunatoka hospitali tunarudi, tunatoka hospitali tunarudi. So unajua sasa ndio ilishindikana, ikawa sasa Kijabe imeshindikana, nikatumwa tena Kenyatta. Au madaktari tu ndio walinituma Kenyatta. Kukuja Kenyatta akaendelea kufanyiwa operation. So 2009 wakati mama yake alienda, kuna kidonda ilitoka kutoka 2009. Na kutoka 2009 ilipona mwaka wa 2022 tukiwa hospitali Kikuyu, baadaye ikalipuka tena 2023 mpaka sasa hii Rashid. Na ile kidonda yenyewe hapo, kidonda yenyewe iko imefanywa operation 13. Kujaribu kufungwa, kujaribu kufungwa, kujaribu kufungwa, inafunguka. Niko hata na picha zake hapa. Lakini naye kuna kitu niliamua kwa huyu mtoto. Nikasema venye ako namna hiyo, kuna wale watu ambao hawana watoto lakini wanajaribu kutafuta watoto wanakosa. Lakini Mungu mimi amenipatia mtoto kama huyu, hata kama atembei najivunia hiyo. Kwa sababu kuna kitu huwa mimi najua katika theology, wakati mtu anakufa, andiki yangu gari zake, andiki yangu ni chochote kile, wale watu wanahesabiwa ni watoto. So ndio nilijitwika mzigo wa huyu mtoto, nikasema iwe atembei, iwe ni nini, ni wangu, nitamtunza vile ambavyo ninaweza. Lakini sasa challenge ni hii. Alikuwa anatumia Pampers kutoka 2007 mpaka 2015.
Kabla tufike hapo, ndio swali moja. Kwa hiyo unasema kwamba Glory, mama yake Glory alitoroka mpaka sasa hivi hajarudi.
Alitoroka mpaka saa hii hajarudi.
Akitoroka Glory alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Alikuwa na miaka 2.
Miaka 2.
Alikuwa na miaka 2. So alipoenda kutoka 2009 alirudi tena 2016. Na Glory wakati tulitoka naye hospitali Kijabe saa 9 usiku na dakika 15. Aliniambia ndani kuna kitu nataka kuambia, nikamwambia mama niambie. Akaniambia nataka mama yangu akuje nyumbani. Nikamwambia sasa njoo tuko tumemfukuza, wewe jipange tuende tukafanya nini? Tukamuendee. Tulienda paka kwao kunaitwa Kadharaka. Tukaenda tukamuendee huko, wakaanzia kunitisha mzazi, nikamwambia baba yangu aliaga kitambo. Lakini sasa chenye kiko Glory ndiye aliniambia nimleta achukue mama yake. So mimi baba yake niko hapa, lakini yeye ndiye amekuja kufanya nini? Ndio tukaruhusiwa tukaenda. Wakati sasa shida ya Glory ikakuwa mingi, ikawa mimi kukua nyumbani si nyumbani na kutoka 2007 yale ule wakati nimelala nyumbani na kulala nje. Kulala nje ndio mingi. Juu Glory tunaendanga hospitali mwaka inaisha. Hiyo mwaka inaisha. So lakini ile challenge yenye iko ni yale mambo anapitia. Rashid, saizi ukiangalia Glory namna hiyo, huwezi jua kana kwamba kuna venye yako. Yeye ukimwangalia na yeye
Nimemwona kwa namuona tu kwa
we ni mguu unaona. Lakini hii ni pipe imetokezea hapa kwa kitofu. Hii unaona. Alafu kuenda choo ametobolewa hapa. Na anatumia kamfuko ambako anaita colostomy bag. Ako nako ni shinda kupatikana. Ndio hata tulikuwa tunaongea na mwingine pale nikamwambia ukiwa unatumia colostomy bag ukose. Rashid, hata kama ni wewe, hata hapa studio huwezi kanyanga. Juu pupu inatokezea hapo utafanya namna gani? So hata hiyo yenyewe ni challenge kubwa ambayo imenisumbua na mkojo na matibabu yake. So sasa nimetembea hospitali nyingi.
Na katika zile hospitali ambazo umeweza kutembea, kabla nizungumze na Glory mwenyewe, katika hospitali umeweza kutembea ni kwamba amefanyiwa upasuaji sasa hivi ni mara 26. Na ile shida zaidi ambayo ipo ni hapo mahali pa kuendea haja kubwa.
Hiyo
Ni shida, maana nataka nijue yani shida kubwa zaidi.
ile shida kubwa na ambayo imekuwa ndonda sugu ni hiyo kidonda kwa makalio. Na hiyo sasa kidonda yenye iko kwa makalio, na hata ni Mungu amesaidia tumekuja hapa leo, anataka kutafutiwa njia yenye anaweza kosa kuwa anaketi. Kama ni wheelchair vile anakalia, au yeye mwenyewe anashika hata zile krutches anatembea nazo kuliko atumie wheelchair. Juu wheelchair vyenye ameketi namna hiyo, kama vile ameketi ni vile hizi viti zenu ni mzuri. Kama tuseme ni kiti ambayo iko na nini kidogo, hawezi kwa sababu amekalia taiza hizi ako hapa amekalia kidonda.
Ya mbao ama nini, anasikia uchungu.
Ni vile tumeifunga vizuri na mabandage na nini, tumeifunga vizuri. So hata akiwa ameketi ndio kidonda imekaliwa, lakini tufanye namna gani na tuko na shida Rashid?
Na ngoja swali moja nikuulize. Kwa hiyo katika yale mambo ambayo daktari alikuambia kwamba hawa ni pacha wameshikana, tukiwafanyia upasuaji wote wanaweza kuwa salama, ama labda pengine mmoja anaweza kuaga. Katika kile kidonda, maana alikuambia pia kwamba kuna uwezekano anaweza kuja akashindwa kutembea, kuna uwezekano akaja kidogo fahamu zake zikapotea, ama hichi kidonda pia alikuwa ashakutabiria yule daktari, ama haya ni mapya ambayo.
Hayo ni mapya. Kidonda iko imetoka. Kidonda iko imetoka kwa sababu hiyo mguu unaona imesimama namna hiyo, imevunjika mara 5. Kuvunjika. Yaani yeye mwenyewe alikuwa akiwa ameketi akiwa mtoto, anajaribu kuamka vile mtoto huwa anaamuka. Sasa yeye kwa akili yake ajui yeye hawezi tembea. Sasa yeye anajaribu kuamka, akiamka anateresa, mguu inavunjika. So ikivunjikia hapa mfupa inamea hapa, kutoka hapa inakuja hapa inafunga ile nini. Niko na x-ray zake kwa hiyo mbagi, hiyo yenye nimeacha huko. So kila kitu yake ile mbagi hakuna kitu kingine nimepewa, ni vitu zake.
Naam, Glory, mambo vipi?
Poa.
Ufiti?
Eh.
Mzee ameeleza kile ambacho ameweza kueleza. Wewe mwenyewe labda ukizungumzia hali yako na afya yako, unaweza izungumziaje?
Kwa sahii nahitaji matibabu ndio niweze kupona.
So kwa shida sana ambayo unapitia katika mwili wako ni hicho kidonda peke yake, ama kuna kitu kingine ambacho ungetaka sisi na mtazamaji ajue?
Nahitaji kufanyiwa kitu ya mgongo na nitengeneze kidonda ipone na niweze kutembea. Eh.
Naam, na darasani hauja, maanake mzazi anasema kwamba walijaribu wakati fulani kupeleka darasani, darasa la kwanza, lakini ukaishia kusoma wiki moja peke yake. Kwa hiyo haujawahi tena kupata nguvu ya kwenda darasani tena.
Sijaisoma.
Na una miaka mingapi kwa sasa?
16.
Na ungependa kurudi darasani kama utakuwa na afya yako vizuri?
Eh.
Naam. Ushawahi kukutana na mamako?
Alienda 2019.
Lakini ulikuwa mshawahi kukaa naye kwa muda gani?
Sikumbuki.
Umkumbuki. Na tangu hiyo siku hajarudi tena.
Na hajairudi.
Lakini wewe uwasiliana naye kwa njia ya simu ama amekata mawasiliano?
Huwa ananipigianga.
Aha. Na akikupigia anakuambiaje kwamba ukimuuliza mbona mama umeniacha na baba peke yake ali, anakuambia nini mamako mzazi?
Huwa anasema tu tuombe Mungu nitapona.
Tuombe Mungu atapona. Na mtazamaji, nafikiri hiyo ndio taarifa ambayo nzito sana kwamba alikuwa na ni mtoto wako, ndio mtoto wenu wa kipekee huyu ama kuna wengine?
Kuna wengine.
Kuna wengine. Kwa hiyo ulikuwa mshaza ndo mkabahatika kupata pacha walikuwa wameweza kushikana.
Huyu ndio alikuwa wa kwanza.
Hawa ndio wa kwanza.
Wakati alikuja 2018 ndio alizaa, 2016 ndio alizaa wengine.
Aha. Okay. Lakini sasa wengine wote amekuachia ama bado wengine anawalea wengine?
Aliwacha hapo na akaenda.
Kwa watoto wangapi ambao uko nao ambao na watoto wanne?
Kuna watoto wanne.
Huyu akiwa watano. Huyu akiwa wanne.
Pamoja na
Lakini wote nawalea mwenyewe. Na wewe ukimwambia mke wako arudi ili akusaidie kuhudumia watoto, changamoto inakuwa gani?
Kwa mimi vile Rashid niliangalia, niliona mama yake ako na miguu, ako na mikono na ako na akili mzuri. So ile mzigo nilijitwika ni ya kusaidia Glory vile ninaweza. Kwa sababu yeye saa hizi ukimwacha hapa ni kama vile unaweza acha hiyo kamera ama mtungi ya maji. So kama kuna kitu iko pale hawezi kujisaidia.
Jisaidia.
So mimi nikajitwika ile mzigo, niwe miguu yake, niwe macho yake, niwe mikono yake, kila kitu. Nikajisacrifice vile ninaweza Rashid. Shamba tulikuwa nayo eka 36 tuliuza yote. Sasa kuna kitu iliniuma siku nyingine akiwa hospitali, ikawa kuna pesa zilikuwa zinatakikana, nikamuuliza, nikamwambia mama, sasa kwa sababu pesa inatakikana na hatuna dawa zingine, tumebakisha pointi 20. Nikamwambia mama, wacha tuende tuuze pale kumebaki hiyo pointi 20, alafu nikuja, alafu ndio endelee na matibabu. Unajua aliniambia Ndandi, sasa ukiuza pale tukikufa tutazikwa wapi? Rashid, hiyo kitu iliniuma na nikaomba Mungu afungue milango yoyote ile ili vile huyu mtoto anaweza kusaidika, kwa sababu kama yeye mwenyewe anajua ya kwamba ati tukikufa tunastahili kuzikwa, na mali tumebakisha ni mali kama hii nini venye iko na kidogo imekuwa kubwa kidogo. Lakini pamoja na hayo yeye mwenyewe aliniuliza, Ndandi, ukienda ukiuza mahali ambapo tunakaa tukikufa tutazikwa wapi? Rashid, hiyo kitu iliniuma mpaka mimi mwenyewe nikaambia Mungu, kama mtu anakufanga mwaka moja, nikufe tu mwaka moja, at least hiyo maneno hata iniondokee kwa akili, kwa sababu kuna vitu ambaye yeye mwenyewe hata akikwambia. Nimejaribu kung'ang'ana vile ambavyo ninaweza. Wakati alikuwa anatumia pampasi, Rashid, tunalala njaa kwa sababu ya pampasi.
Na hujapata usaidizi labda pengine kwa viongozi?
Mimi nimejaribu kung'ang'ana na wanasiasa na watu wengi, lakini kwa saizi hata vyenye unaona sasa vile ambavyo tuko hapa, tumefika hapa kimungu Mungu. Rashid, jana wakati niliona ile posta wakati ilitumwa kwa simu, nilikuwa na 20 bob. Kuna mama tulikuwa naye anaitwa Rose, nikamwambia bwana, angalia maneno, nimetumiwa posta ya kuenda kesho Citizen, na imagine ninaenda kwa sababu hiyo mtoto, Mungu anisaidie tupate fare, at least tufike huko tujaribu kuongea tuone vile tunaweza saidika, kwa sababu sasa mimi nilikuwa nimefika mwisho. Imagine niliongea na marafiki wangu wakanitumia 100, 200, 300, mpaka sasa hivi yenye ambapo tuko hapa nimebaki ni 1000 ya gari ya kutoka Meru. Nikaambia driver, wewe sababu unajua mimi si ati amnijui, mmenibeba miaka 16. Wacha nipeleke Glory mahali tunaenda, Mungu anaweza fungua njia hiyo 1000 nitafanya nini? Nitakutumia. Ni Mungu amefanya hata tufike hapa. Na kwanza nashukuru Wakenya wote wale ambao wamejaribu kunifuatilia tangu wakati Glory alizaliwa, kwa sababu mpaka saa hii kuna wenye hawaja give up na wengine hata waliona, hata viongozi wengine.
Mpaka sasa hivi.
Ni mambo mingi nimejaribu wana Rashid.
Usijali, tutaweza kuyazungumza kwa kirefu baadaye. Mtazamaji, Glory Kinyua yuko hapa. Story yake tumeweza kuipata kwa kifupi. Pacha alikuwa na dada yake ambaye labda pengine leo wangekuwa wako nyumbani wanafanya shughuli zao wakiwa na miaka 17, lakini kama unavyojua tunapanga yetu, Mwenyezi Mungu naye pia vile vile anapanga yake. Hapa alipo haja yake kubwa anayotumia, ametobolewa sehemu hapo katikati, kuna picha utaziona katika runinga yako, ndio sehemu ambazo anafanya. Na pia vile vile anapotembea anatembea na amewekewa Mpira kuweza kuzuia haja ndogo ambayo anaipata hata palipokaa ana mpira wake. Nafikiri hiyo ndio hali anapitia, lakini wakati unaona hicho alafu unashtuka, kwa Glory na mzazi wake wanakuambia hata hicho sio kile ambacho kinawanyima usingizi zaidi. Nyima usingizi ni kidonda ambacho kilikuja ghafla, ambacho katika sehemu yake ya kalio. Kidonda hiki ni kwamba kinatibiwa, kinaondoka, na kikirudi kinakuja kwa kasi zaidi. Kinamnyima nafasi. Kwanza yeye mwenyewe alikuwa hawezi kutembea kabla hata hicho kidonda. Kidonda kimekuja sasa, pia kukaa inakuwa shida. Anapitia matatizo si haba. Anaomba japo daktari tu wa kujitokeza kusema kwamba tutaweza kupambana naye kumtibu Glory, itakuwa jambo la busara. Maanake sio lazima mtu ambaye kuna usaidizi lazima iwe ni hela. Hata kama wanataka sema kwamba tunamhitaji Glory aje huku tutamtibu mpaka apone, itakuwa jambo la busara zaidi. Tutamsaidia Glory labda pengine na masuala ya shida hiyo ya mkojo ama haja kubwa, pia itakuwa jambo la busara. Hajaona mlango wa shule, aliona kwa wiki moja darasa la kwanza, wiki nyingine mbili darasa la pili, sasa amekaa nyumbani miaka 17. Imefika miaka 16, inafika mahali anasema heri baba asiuze kipande cha ardhi kilichobaki, maanake ni sehemu ambayo itakuja wastiri wakati wameaga dunia. Kauli nzito sana kama umeambiwa na mtoto wako, wewe kama mzazi itakukatakata maini. Mtazamaji, kama unavyojua chochote kile tafadhali, japo kwamba ni tabia, lakini tumeona kwamba leo hii kuna mwingine amejitokeza akatuambia alifanyiwa upasuaji na yuko salama salmin. Kama pia mwingine anajitokeza, ndugu yetu afanyiwe upasuaji atibiwe salama salmin, ndio inakuwa na faida, maanake hawa ndio jamii ya kesho na kesho kutwa. Mengi baada ya mdoso mrefu.